Well, Ijumaa ya leo tulivu kabisa, Queen Darleen mama yake na Balkis, mke wa pili wa Isihaka Mtoro, mke mwenza wake Sabra Mami the Brand, ameona ni vema basi siku hii aweze kumkumbuka baba yake, na si kumkumbuka tu, tunajua mara nyingi sana huwa wanawasiliana, lakini ili kututhibitishia kwamba hakuna baya lolote linaloendelea kati yake na baba yake, basi ameamua kumweka katika Instagram page yake na kuandika Ijumaa Karimu. Ni jambo ambalo limefurahisha watu wengi sana na limewakosha watu wengi sana kwa namna ambavyo watu walikuwa hawajatarajia kama Queen Darleen angeweza kufanya kitu hiki, na hii ni baada ya ukimya wa muda mrefu, baada ya kutokea ile issue ambayo watu wengi sana tulikuwa tunaifuatilia, ama ni issue ambayo ilikuwa ikitrend sana tangu pale mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, alivyoweka wazi kwa jamii kwamba Diamond, baba yake ni Salim Nyange na wala sio Mzee Abdul kama ambavyo tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo hapa mambo yakawa ni mkanganyiko, tukaona kabisa kwamba ina maana sasa hivi Diamond Platnumz sio huyu, sio baba yake mzazi, na maana kati ya watoto tulikuwa tunafahamu, kwa sababu watu tulikuwa tunajua kabisa kwamba undugu uliopo kati ya Diamond pamoja na Queen Darleen ni kwamba wameshare baba, unaona, na sio mama, lakini kuna wengine walikuwa wanajua wameshare baba na mama. Kwa hiyo ndio hivyo, baada ya kuweka wazi kila mmoja akafahamu kwamba kwa hiyo sasa hivi Mzee Abdul amebaki na mtoto wake tu ambaye ni Queen Darleen. Na hata Mzee Abdul kwenye interview zake nyingi sana tulikuwa tunaona mara kwa mara akizungumza kwa habari ya kwamba yeye hana jinsi kwa yote yaliyotokea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi amebaki tu na mtoto mmoja ambaye anayemtegemea sana, ambaye ni nani? Ni Queen Darleen, katika wale ambao tulikuwa tunafahamu, japokuwa ana wale wengine, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu Queen Darleen, basi tunaendelea kufahamu kwamba ndiye mtoto wake, unaona, na Queen Darleen yule ni baba yake. Kwa hiyo ndo hivyo bana, ameamua kutukumbusha kidogo ama kuturudisha nyuma kidogo, kwa sababu ni muda mrefu, miezi imepita, watu walishaanza kusahau, na hata huyu baba pia alishaanza kupotea katika uso wa Instagram. Unakumbuka kipindi kile baada ya hili jambo kutokea, alikuwa anapostiwa postiwa sana, anazungumza kwenye video, analalamika mpaka watu wakawa wanasema jamani, hebu acheni kumtumia huyu mzee, muacheni apumzike, tayari lishatokea la kutokea, anyamaze tu, yani aendelee tu kupumzika, kwa sababu ni sawa kuna zile video ambazo zilikuwa zinasambazwa, lakini huenda kuna watu walikuwa wanamtumia kwamba baba, hebu zungumza naye, kwa kuwa bado hasira ilikuwa inamwaka, kwa hiyo akawa tu anaamua kuzungumza kile ambacho anakizungumza, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, alikuwa amepoa. Sasa hivi Queen Darleen ameamua kumposti baba yake, na ni jambo la muda mrefu hatujai kuona Queen Darleen akifanya hivi kwa baba yake. Watu wengi sana wamefurahishwa, lakini kuna wengine ambao nafahamu unaweza ukafanya jambo zuri lakini lisipokelewe na kila mmoja, na kila mtu akawa na mtazamo wake. Kuna wengine wameuliza kwamba imekuwaje Ijumaa hii unamposti baba yako wakati mara nyingi Ijumaa huwa unamposti mume wako. Je, ni kitu gani ambacho kimetokea? Na ni jana tu nimetoka kusogezea story nikakwambia jamani, Queen Darleen siku hizi amepoa. Watu wanajiuliza hivi imekuwaje? Mbona kama mke mkubwa kule ndo zamu yake sasa hivi, na maana kutesa kwa zamu ama ni vipi? Kwa maana ya kwamba ndo yani Isaka sasa hivi yuko busy na yule mke mkubwa kwa sababu tayari ana new baby ambaye ni mwezi mmoja sasa hivi, unaona, tofauti na huyu Balkis ama mtoto wa Queen Darleen ambaye sasa hivi ana miezi 6. Kwa hiyo unajua vile ambavyo watu wanajali vipya. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa amposti sana, aonekani naye mara kwa mara kama ambavyo anamposti Sabra ama kuonekana mara kwa mara yuko na Sabra Isihaka. Kwa hiyo baada ya kutokea hili, watu wengine wamehoji imekuwaje kwamba sisi tunafahamu kila Ijumaa huwa unamposti mume wako Isihaka, leo inakuwaje unamposti mzee wako Mzee Abdul? Lakini wengine wamefurahishwa kuona kwamba Queen Darleen bado anaendelea kumjali babake, bado anaendelea kumtunza, kwa sababu tunaona kama ndio hivyo kwamba Diamond sasa hivi, japokuwa hatuwezi kujua, labda huenda bado anaendelea kumsupport, anaendelea kumsaidia, lakini kwa kweli mzee aliondoka kwa hasira sana. Sidhani kama ataweza kukubali tena msaada wote kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo anazidi kutuaminisha kwamba yeye hivyo yani bado yuko bega kwa bega na baba yake. Nitakupitisha kwenye comments ili nawe baadaye upate cha kuniambia. Kama huyu hapa amecomment amesema sio kwamba kila Ijumaa unamposti mumeo jamani, Mungu ni mkali sana. Huyu mwingine akacomment akasema maskini umposti Isihaka jamani, mume wako peke yako. Unaona namna ambavyo kejeli watu wengine wanavyozipiga, kwa sababu ndio hivyo yani, haya mambo tuliamisi kuyaona, tulikuwa tunamuona Isihaka tu kila Ijumaa. Kwa hiyo watu wamekuwa wana hivyo yani, kwa nini umposti kwako peke yako? Unaona? Huyu hapa mwingine akasema mzee kapotea kwenye Insta tangu Nyange atambulishwe. Huyu akasema mzazi ni mzazi. Huyu hapa anasema Wengine wakacomment akasema vizuri sana tajiri na mali zake, maskini na mwanae. Unaona. Huyu hapa mwingine akacomment akasema kwako pia all Ijumaa Mubaraka. Huyu hapa akasema, mwingine akacomment akasema nani kama mzazi jamani. Huyu hapa anasema maskini huyu baba, bora tu katulia sasa. Bora tu katulia sasa. Aibu waliompa huyu baba, Mungu awalaani wote walioshiriki kumvua nguo, tena waendelee kupotea hivyo hivyo. Huyu hapa anasema mashallah mzazi wetu mzee Abdul, unaona Allah muhifadhi. Huyu hapa anasema mashallah mzee Abdul. Mwingine akasema baba kama baba. Wengine wakacomment wakasema hongera sana katika siku umetumia za kichwani ni leo. Yaani unaona, kuna mwingine akasema mashallah kwa hisani yako kwa wazazi, da Queen Darleen. Yaani unaona huyu anasema kabisa kwamba hongera sana katika siku ambayo umetumia akili ama umetumia za kichwani ni leo, kwa maana kwamba hili jambo watu wengi labda huenda lilikuwa linaumiza kichwa kwamba kwa nini Queen Darleen basi hatumuoni hata basi ukijishughulisha na baba yako, japokuwa sio kila kitu ambacho tunapaswa kukiona au sio kila kitu ambacho mtu unapaswa kukiexpose. Tunajua kabisa ni baba yake na anamhudumia sana, lakini unavyomposti hivi kwa wale wanaotazama naona kabisa kwamba huenda kuna uthamani, unaona, na sisi yani inatugea picha kwamba kweli kabisa mko sawa kuliko kuacha kumposti kabisa, unaona. Huyu hapa anasema wajali wazazi wako, neno asante na Mungu akubariki ni kubwa mno kuliko I love you. Huyu hapa anasema tokea akataliwe kawa mpole. Mwingine akacomment akasema safi sana, nimekupenda bure wewe dada, Mungu akutunze, akutunzie baba yako. Huyu hapa anasema aibu waliompa mzee huyu, wallahi huwaga najiuliza sijui alipata wapi ujasiri wa roho mbaya kiasi kile jamani. Huyu hapa anasema baba yetu tumekukumbuka sana siku hizi, chezea ukiwenza. Huyu hapa anasema mwana hao umejua kunifurahisha. Mwingine akacomment akasema Mungu atakusamea, umefanya jambo jema sana kumkumbuka mzee, sio ile clip ulikuwa unasema Nasibu ndio baba yako, niliumia mno. Unaona, unafahamu kuna kipindi pia Queen Darleen alikuwa kwenye mahojiano, then akawa anazungumza kwamba baada ya yote kutokea yeye bado anamthamini, yani tuseme bado Diamond Platnumz ataendelea kuwa kama baba yake, ndugu yake. Kwa hiyo kuna wengine iliwaumiza kwamba baba yako inakuwaje? Bana, ina maana unamthamini huyo kama baba, je, baba yako anachukua nafasi gani? Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa anasema mwingine akacomment akasema najifunza funza mambo mengi sana kupitia huyu mzee. Mwingine akasema Mungu akuzidishie rehema zake kwa kumkumbuka mzazi wako. Wengine wakasema that's good, hapa ndio na kusapoti ndugu yangu tena heshima. Huyu hapa anasema baba yako peke yako. Mwingine akasema kitu nilichojifunza na kukiona kwa huyu dada Queen Darleen, wewe huna baya na huyu mzee. Kiufupi unaonekana una upendo na huruma na huyu mzee. God bless you. Unaona? Kwa ndo hivyo bana. Huyu hapa anasema maskini bora urudi kwa baba yako Queen. Comment ni nyingi sana. Unaona? Huyu hapa anasema baada ya sakata la Mondi kumkana basi umejikuta umerudi kwa baba. Hongera sana mdada. Unaona? Huyu hapa anasema angalau mzee wetu sasa kaanza kutoka kashavu. Asante Mungu, wewe ni mwema sana. Mwingine akasema Queen Darleen safi sana, mzazi ni mzazi, big up sana my favorite women artist. Mwingine akasema hongera mami, baba ni Mungu wa pili, barikiwa, asiyempenda ameze wembe. Huyu hapa anasema asante Queen kumposti mzee wetu asijione katengwa. Kwa unaona namna ambavyo watu wamefurahishwa na jambo ambalo amelifanya Queen Darleen. Ni muda mrefu sana kweli hatujamuona hata huyu mzee. Unaona? Kwa hiyo hii inatia hamasa ama inatia moyo kwa maana ya kwamba bado Queen Darleen yuko bega kwa bega na baba yake. Tunajua wanawasiliana sana, tunajua wanasapotiana sana, wanasaidiana kama baba na mtoto, lakini anavyompost hivi kidogo inatuaminisha kwamba ama ina turahisishia kuzidi kufikiri ama kutafsiri kwamba basi kila kitu kati yao kinaenda sawa baada ya hayo yote kutokea. Kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako niambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.